Mike Mbuvi Sonko, karibu sana kwenye studio za KTN.
Asante, asante.
Na mtazamaji, Mike Mbuvi Sonko si mgeni, wengi wanamfahamu kama aliyekuwa mbunge wa Makadara na kwa hivi sasa amejitokeza na kutangaza kwamba anataka kuwania kiti cha useneta wa hapa jijini la Nairobi. Labda kwa kuanza tu, Mheshimiwa Sonko, wengi wanakufahamu kama mtu ambaye hauko serious, mtu ambaye haujakomaa kisawasawa, kwa sababu wengi wanachukulia kwamba matendo yako si ya kuridhisha.
Naam.
Sasa wanajiuliza kwa nini basi bado unataka kiti cha useneta?
Kwa kweli mambo ya matendo yangu, unajua kuna kitu tunaita publicity. Kuna watu wanatuportray mimi kama mtu mbaya, lakini mimi si mtu mbaya. Mimi hakuna matendo mabaya mimi hufanya, lakini mimi ni kiongozi ambaye uongozi uko ndani yangu, uongozi uko ndani ya roho yangu, uongozi uko ndani ya damu yangu. Na mimi sijachaguliwa na maskini peke yake, nimechaguliwa na watu wote, matajiri, maskini na watu wa viwango wa katikati. Kwa hivyo kuna wakati tunajaribu kupeana ujumbe fulani. Serikali yetu inakuwa kichwa maji, na ukichaguliwa kama kiongozi unachaguliwa uwakilishe, represent shida za watu yako. Wakati watu wako wako na shida, lazima uaddress hilo swala kwa njia inayofaa. Lakini kwa sababu serikali yetu ni kichwa maji, mimi as far vile najihusu, hakuna wakati nimefanya kitendo ambacho si cha sawa kulingana na mimi mwenyewe.
Na wajua kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Katika baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikimulikwa sana na vyombo vya habari ni picha ambazo labda haziambatani na maadili ya mbunge au kiongozi kufanya matendo kama hayo.
Naam.
Kuna ule wakati mmoja ambapo ulionekana ukigaragara chini barabarani, kuna wakati fulani ulionekana uko ukijimwagia unga, kuna wakati ulionekana umevaa kofia za rasta, kuna wakati ulionekana ukiruka ukuta na mambo mengineyo, hata kupiga ngumi ukuta.
Naam. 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 Naam.
Je, masuala kama hayo unahisi kwamba kiongozi anafaa kuwepo nayo, ama una sababu za kimsingi za wewe kufanya vitendo kama hivyo?
Aya, sasa hapo niko na sababu zangu za kimsingi, na hapo umegusia masuala kadha wa kadha. Umegusia masuala ya barabarani, umegusia masuala ya mavazi, umegusia masuala ya unga na umegusia masuala ya kupiga ngumi ukuta. Nikikuregesha nyuma, haya mambo yalifanyika siku zangu za kwanza kuwa kama mbunge wa Makadara, kuwa kama kiongozi. Na mimi kama mbunge wa Makadara, kitu cha kwanza ama kazi yangu ya kwanza ambayo niliweza kuifanya, niliweza kugharamia zile sheds zinaitwa free sheds, zile open sheds, vibanda, nikavipeana kwa kina mama wale wanauza mboga kando ya barabara, wale wanauza tomato kando ya barabara, vijana wenzangu pia nikawapatia hivyo vibanda, nikaweza kuwalipia license ya mwaka mmoja kwa baraza la jiji.
Na vibanda hivyo?
So kina mama walikuwa pale wanauza tomato, wanauza vitunguu, wanauza mboga, wanauza sukuma wiki ili waweze kupata mkate wao wa kila siku.
Naam.
City Council ama baraza la jiji walipoona hiyo idea yangu inafanya kazi, inasaidia kina mama, wakakuja na idea yao ya kuweka vibanda zinaitwa modern kiosks ambazo walikuwa wanaziuza shilingi 500,000. So ile mbinu walitumia kutoa hawa kina mama haikuwa mbinu ya sawa, kwa sababu askari wa baraza la jiji kuja kushika mama mzee anayeuza tomato, anauza kitunguu, kumpiga kwa marungu bila notice, kumnyang'anya pesa, kumnyang'anya mauzo yake, mimi halikunifurahisha hili swala.
Sasa njia ya kujieleza ukaamua
Nilipeleka hili swala mbele, polisi hawachukui hatua. Nikapeleka hili swala kwa bunge, hakuna hatua inachukuliwa. Kama nilivyokuambia, hii serikali yetu ilikuwa kichwa maji.
Sasa kama kiongozi ulitumia njia gani?
Kwa hivyo mimi siku moja ilifika siku nikasema enough is enough. Hawa watu wamevuka mpaka, kushika nyanya mkongwe, kumpiga rungu, kumnyang'anya pesa, kumtupa kwa gari ya City Council. Mimi pia nikachukua vijana wangu tukasema leo wacha hii message yetu iende dunia mzima. Hawa kina mama wakongwe, hawa kina mama wazee hawatashikwa tena. So tukafunga barabara. Tulifunga barabara, ni ukweli, kwa sababu ilikuwa kila mahali, kila mtu aliona. Tulipofunga barabara, tulitoa hawa kina mama kwa magari, ile pesa walinyang'anywa tukawaregeshea, mazao yao, mauzo yao tukawaregeshea, nyanya zao na vitunguu zao tukawaregeshea, na kutoka hiyo siku hawa kina mama hawajashikwa tena. Isitoshe, hivi vibanda ambavyo walikuwa wamejengewa wanauziwa 500,000. Wewe unajua Mabenki zetu, una expect mama maskini anayetoka kijiji aende achukue mkopo kwa bank, Equity Bank, hana title deed, hana logbook, unataka atoe 500,000 wapi?
Sasa kutokana na swali hilo, unajua umetoa mfano mzuri kwamba wewe ulishawishi wengine kwamba kuweza kuhamasisha lile swala la vibanda, lakini kwa mtazamo wa watu wengine katika jamii, watu wanakutazama wewe kama mchochezi na wanahofia kwamba wakikupa kura yao kama seneta wa Nairobi utaweza kufukuza hata wawekezaji katika jiji la Nairobi.
So hiyo protest, naam, mimi si mchokozi. Kuna njia ya kudili na watu wote. Hata tajiri akiguswa kwa njia isiyofaa, mimi siwezi kubali. Hata serikali iende bomolee watu nyumba Lavington ama Runda, mimi siwezi kubali. Kama ni barabara ipite, hatuwezi kataa maendeleo Nairobi. Kuna njia mwafaka za kufuatiwa. Kitengo cha katiba, kitengo namba 40, kitengo sub article 4, article 40 sub article 4 of the new constitution inampatia kila Mkenya nguvu ya kumiliki ardhi, kila Mkenya nguvu ya kujenga mahali popote. Kuna njia za kufuatilia kudili na raia, na sisi kama viongozi, kama kwa constituency yako mama anaweza pigwa na rungu na unyamaze, anaweza dhulumiwa na unyamaze, then wewe si kiongozi, then wewe si mbunge, then wewe hujui ile kazi unaofanya. Kwa hivyo vitu mingi zile mimi nafanya, sidhani picha naziona picha kama ile picha pale nilienda kuserve court order.
Natumai unaona zile picha ambazo zinaonyeshwa hapo chini. Naam.
Mimi hufuata mambo yangu. Turudi hiki kitendo cha kwanza unaniambia cha kulala barabarani. Nilikuwa na message fulani. Nilipofunga barabara, wale kina mama wakongwe waliweza kuachiliwa. Tumetoka hapo. Vibanda zile nilipiga, ndio inaweza kuwa nilifanya makosa, mbaya ni kurejelea makosa. Na hizi zilikuwa ni siku zangu za mwanzo za bunge. Ni hasira nilikuwa naye na niliumwa na bado naumwa vile watu wangu walifanyiwa hiyo wakati.
Naam.
Sijasahau hicho kitendo vile watu wangu walifanyiwa. Lakini kwa sasa nimepata ujuzi, niko na experience, na nadhani hizo picha umeonyesha sahihi.
Naam.
Nilikuwa na court order ambayo nilichukua Makadara. Makadara hakuna mtu anatakiwa kuvunjiwa nyumba, hakuna mtu anatakiwa kuondolewa mali yake ya biashara bila serikali kumlipa.
Na kuna picha inayofuata naam.
Na kwa ile picha uliona ni court order, ile ni court order niliserve polisi, niko na court order ya mahakama kuu, hamtakiwi kupiga hawa watu wangu.
Hebu tutazame hii picha tutazame hii picha nyingine ambayo labda tumeiandalia kabla ya kuweza kuizungumzia inayokuhusu vile vile.
Niliposerve court order nikabebwa kwa njia isiyofaa. Naam.
Hata ukiendelea kufunga akaunti zangu, watoto wa maskini na watoto wangu watasoma. Asanteni sana. Pole pole pole, ndugu yangu, usijali, kiti tunakupatia Monday.
Sonko. Wajua husema ni aibu kwa mtu mzima kulia mbele ya macho ya watu. Kilichokuuliza ni nini?
Nimekwambia mimi na narejelea, kama hii picha umeonyesha saini ya wakati ya kampeni zangu ambazo akaunti zangu ziliweza kuzuiliwa kwa sababu watu walikuwa wameniweka kama mimi kiongozi ambaye sifai. Opinion polls zilikuwa imeniweka namba 3, lakini baadaye wiki mbili tatu za mwisho serikali ijue mimi naweza kupigana na wao kisiasa, si kivita, nichukue kiti cha Makadara. Nikafanyiwa kila njia ya kutafishwa, akaunti zangu zikafungwa, za watoto zangu zikafungwa, nikashindwa jinsi vile naweza kuendelea, nikavunjwa miguu. Kwa hivyo mimi nimekwambia Darwesh, uongozi uko ndani ya roho yangu, uko ndani ya damu yangu na uko ndani yangu. Hakuna vile mtu wa Makadara, mtu wa Nairobi ama Mkenya atadhulumiwa mimi kama kiongozi nikikua, kwa sababu kutoa machozi sikupenda kwangu.
Hebu tutazame picha nyingine kabla ya kuweza kuzungumzia zaidi pia kukuhusu vile vile. Hebu tuangalie ulikuwa unasema nini.
Hakukuwa live bungeni, wazee walikuwa wanalalalala ndani ya bunge. Kwa hivyo nilitaka kuleta mzaa kidogo bunge ichemke, ndio nilienda nikavaa stud na nikavaa miwani, nikarudi ndani ya bunge na bunge ikachemka, watu wakachangamka.
Naam. Umeona taarifa kukuhusu
Sasa hiyo ni mambo ya, nadhani umegusia mambo ya mavazi.
mavazi, kwa sababu wengi wanasema kiongozi vile unavyovaa haufai kuvaa vitu kama vile.
Na hapana, kwa sababu mimi sijachaguliwa nikiwa na suti.
Kuna mpaka kichwa pia, unaona
Hii kichwa changu Darwesh, twende polepole Darwesh, points baada ya nyingine.
unajua mwelekezi wangu muda ananiambia muda huu.
Sasa umeniuliza mambo ya vipuli, sija kujibu.
Naam.
Sasa umeniuliza tena mambo ya kichwa. Na kichwa changu ukiangalia kiko na message kwa vijana wenzangu. Yale mambo yaliyofanyika mwaka 2007, 2008 hatujasahau sisi kama Wakenya.
Message gani?
Inamaanisha peace ama amani. Na inamaanisha vijana wenzangu, Tafadhalini na wasihi, yale mambo yalifanyika mwaka wa 2007 hatujayasahau. Kijana mwenzangu, usibebe mawe tena kwa sababu ya binadamu kama wewe. Usibebe kisu tena sababu ya binadamu kama wewe. Sisi wabunge ni watu wanafiki sana. Sisi kazi yetu tukiona tunashinda ama tunashindwa, tunachochea vijana. Tunadanganya vijana na pesa kidogo, vijana wanaenda kupigana. Lakini tunataka kidogo tukuwe na mbadiliko kwa siasa. Tubadilishe uongozi, tuhubiri amani kwa vijana. Ndio maana niko na hii message, na nadhani unakumbuka niliingia na hii message bunge na speaker akaniruhusu. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa mabalozi wa amani na nitaendelea kuhubiri amani kati ya vijana wenzangu.
Swali la mwisho kabisa, ukichaguliwa seneta, hilo tutalizungumzia wakati, kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia muda unatupa kisogo.
La mavazi sija kujibu. Haya. Okay.
Ukichaguliwa kama seneta wa jiji la Nairobi, ni sheria gani ambayo utahakikisha kwamba unaipatia kipaumbele kwa haraka iwezekanavyo katika muhula wako wa kwanza kama seneta wa Nairobi?
Kitu cha kwanza nitafanya kama seneta wa Nairobi, nitachange Nairobi ikuwe mji wa kimataifa. Tuko nyuma sana sisi Nairobi.
Unao uwezo wa kufanya hivyo?
Niko na uwezo wa kufanya hivyo, niko na ujuzi wa kufanya hivyo, niko na kipawa Mungu amenipa cha uongozi cha kufanya hivyo. Kwa mfano, Bwana Darwesh, hapa Nairobi tuko na mambo mingi ya kutuletea uchumi, ya kutufanya tuendelee. Rais Kibaki akichukua uongozi, bajeti yetu ilikuwa shilingi bilioni 200. Leo tumefika shilingi trilioni 1. Ukiangalia pande ya sekta ya viwanda, tumejaa viwanda sana sana Makadara. Viwanda ni vingi, lakini sisi ndio maskini wa mwisho. Ukienda supermarket leo, Nakumatt, Tuskys, 70% ya commodities, vile vitu tunanunua supermarket ni vitu zimeletwa kutoka nje ama imported stuff. Kwa hivyo kitu cha kwanza nita encourage wawekezaji wa kimataifa na wawekezaji wa hapa nyumbani, tuwe na viwanda vyetu hapa locally. Hata toothpaste Kenya tuwezi tengeneza, na Tanzania wanatengeneza White Dent. Kwa hivyo tuta encourage wawekezaji waweke factories hapa, tutakuwa tuna expand mji wa Nairobi, tutakuwa tunalipa tax, wawekezaji watakuwa wanalipa tax. Bado tukiweka viwanda vingi hapa itakuwa tuna create employment na itakuwa tunamaliza pia umaskini. Kwa hivyo vijana wetu wale wengi wako idle.
Mheshimiwa Sonko, mwelekezi wangu naona bado ananiharakisha kwamba muda umetupa kisogo, lakini nasema shukran sana kwa muda wako.
Mambo mingi sija kujibu, umeniuliza maswali sijakupa, unanikata Darwesh.
Najua hujanijibu. Nashukuru sana, lakini tutapanga muda mwingine.
Wewe ni cod liver oil nini?